Mabibi na mabwana, naomba tuangalie, tupige makofi mengi. Wanaingia hao ni wadudu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hao wanaingia na staili yao ya kipekee ya mavazi, ndio wadudu wenyewe wanaongoza msafara. Naomba tuwapigie makofi mengi mengi na vigelegele tafadhali. Wanaitwa wadudu hao. Wana salamu zao wenyewe, wanasema ikatai haikatoksi. Hao mheshimiwa mgeni rasmi ndio wadudu wenyewe. Kama tunavyoona mheshimiwa mgeni rasmi, staili yao ya mavazi kama tunavyoona, hao ni wadudu wenyewe. Wadudu wenyewe wakiongozwa na kiongozi wao Joseph Goodluck Kileo ambaye ndio kiongozi wao. Karinga, karibu.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa wanaitwa wadudu. Zamani walikuwa watu wanatafsiri kwamba ni watu wabaya, lakini tangu walivyokuja Mheshimiwa Paul Christian Makonda wamepata ubatizo, sasa wanaitwa wadudu wasioumiza, wadudu wasiong'ata, ni wadudu salama kabisa, vijana shupavu wanaofanya kazi. Na sasa hivi Mheshimiwa mkuu wa mkoa amewadhamini, wanaenda. Asante sana, naomba sasa wadudu tuendelee kwenda. Umiza, wamevaa viatu vya aina mbalimbali, masendeo. Kuna kiatu kimoja pale kinaitwa
Pikipiki tafadhali, tunaomba na ninyi muanze kuingia. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hawa wanaitwa wadudu na wamebeba zawadi yao, lakini tuliambiwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ataweka utaratibu wa kupokea hiyo zawadi. Kwa hiyo tunaomba leo inapewa maelekezo pale. Ehe. Nia yao ni kuifikisha hiyo zawadi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Makofi, tuwapigie makofi wanaondoka. Mheshimiwa Makamu wa Rais, huu ni mkakati wa kuyashirikisha makundi yote katika kuchangia katika kutangaza utalii hapa Arusha na masuala mengine ya kimaendeleo. Boda boda tafadhali, karibuni. Wengine nao wanaingia na hawa wako na pikipiki zao. Wadudu hawa wamegawanyika katika makundi tofauti. Wengine ni madereva wa bodaboda, wengine wanafanya shughuli mbalimbali, na hawa ni wadudu wasioumiza. Sasa wanaingia uwanjani, wanapita. Mheshimiwa Makamu wa Rais, watalii wanahitaji usafiri wa bodaboda, utalii wa ndani unahitaji kutangazwa na bodaboda, utalii wa ndani unahitaji kutangazwa na Watanzania wote, wakiwemo vijana kwenye makundi mbalimbali. Hawa ni wadudu wasioumiza, lakini wanafanya kazi muhimu ya kuendeleza taifa letu katika nyanja mbalimbali. Wamejiajiri katika eneo la bodaboda, wanajitafutia kipato kwa njia halali, wanasaidia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako hawa ni wadudu ambao wapo katika sekta ya usafirishaji upande. Sisi wafanyakazi sio wote tuna vyombo vya usafiri, lakini hawa wadudu wanaojihusisha na bodaboda wanatufikisha kazini mapema sana ili tuendelee kujenga taifa letu kwa wakati. Asante sana bodaboda, asante wadudu wasioumiza kutoka mkoa wa Arusha. Hawa ni wadudu waliopata ubatizo wa maji mengi, wadudu wasioumiza. Mpaka sasa hivi kuna kila mmoja anakwambia mimi na boda.